Tukajiajiri sisi wenyewe na tukajipatia kipato pasipo hata kumuumiza mtu.
Kwa hiyo umeona kazi ya kuchoma mkaa ndio inakufaa sana kuliko kazi ya wizi, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, tena nisikilize kwa makini. Mimi siwezi kuachana kazi yangu ya wizi. Na kama wewe umeamua kwenda kuchoma mkaa wako, nenda kaendelee kuchoma huo mkaa, na mimi uniache nikaendelee na kazi yangu ya wizi. Nikajua niambia kitu cha maana kama mtu mwenyewe boya tu.
We Pendo, Pendo, huyu mwanamke.
Dada, hivi kwa nini unapenda kunywa pombe?
Mdogo wangu, ndio napenda sana kunywa pombe kwa sababu napenda pombe kama wewe unavyopenda chipsi na soda. Mama akiwa ameleta.
Mbona kanisani wanasema kuvuta sigara na kunywa pombe ni dhambi?
Mdogo wangu, kanisani hawapendi pombe wala sigara, ndio maana kukwambia dhambi. Umenielewa mdogo wangu? Naomba kaniachie maji ya kunywa ndani.
Haya dada.
Karibuni. Kuna mnaingia kwa unyonge wakati hapa ni nyumbani kwenu.
Zebida, hivi nikwambie mara ngapi kuhusu kunywa pombe hapa nyumbani? Kama umeshindwa kuokoka, hizo pombe zako unanywa huko kuna magenge yako. Umenisikia? Umenisikia Zebida?
Mama, wala hata usingeongea kwa sababu mimi najua hapa nyumbani hamnitaki. Hivi wewe
Hey! Zebida, hizi pombe kweli hazitubuguzi hata kidogo, lakini zinapoteza utu na heshima ya familia yetu. Ndio maana nikuzuia hata kuja kwangu kwa sababu ya ujinga wako na upumbavu kama huu.
mwangalie unaye. Ushabakiza hayo hayo. Kila siku unajipendekeza kwa mama. Hivi nyinyi hayo mabiblia yenu hayapotezi utu na heshima ya familia yetu. Mwangalie na ulivyo na sura nzito. Duniani haupo hela unatafutwa. Shachoka hadi kila siku makelele mama, kija kanisani kanisani.
Hodi. Hodi. Karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Asante. Habari yako?
Nzuri.
Nimemkuta mtumishi Alex.
Hayupo. Hujakutana nao?
Hata sijakutana nao. Lakini sio mbaya. Mimi naitwa Meta. Na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Bida aka Zebida.
Jina ni zuri. Samahani dada. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mwinjilisti, ninahubiri habari ya Bwana. Kwanza kabisa dada yangu, Yesu anakupenda. Hivyo nakushauri achana na unywaji wa pombe. Pia sio nzuri hata kwa afya yako. Na kuomba uachane na vitendo vya kumchukiza Mungu ili siku ya mwisho uwe na uzima wa milele. Tukitazama katika kitabu cha Warumi 6:23, nalo linasema neno la Mungu, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
katika Kristo Bwana wetu. Nadhani dada utakuwa umenielewa. Je, upo tayari kumkiri Yesu kuwa ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako?
Ndio inakuwa nini? Na nikishamkiri ndio inakuwaje? Hivi umekuja kumtafuta Alex au umekuja kunihubiria upuuzi wako? Hivi kote ulikopita hujaona nyumba za kuambia upuuzi wako? Mpaka hapa tu. Kama unajua kuhubiri sana, kuna watu waliokata tamaa. Ungeenda Seketule, ungeenda Bugando, ungeenda hata Butimba, ukawahubiria hilo neno la Mungu wako. Sio nihubiri, niache. Sasa sikiza nikwambie, naomba uondoke. Nisije nikakufanya kitu kibaya ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu. Unanielewa? Maana wengine hapa tunaongozwa na madudu. Kidogo zikaniongoza, nikaweka hata chupa nikapiga. Toka! Mbavu ni. Mtu mwenyewe sisi tunamjua Mungu, unamjua Mungu wewe? Wakanivuruga.
Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni mizigo ya magonjwa, haijalishi ni mizigo ya kukataliwa, haijalishi ni mizigo ya umaskini. Leo Bwana Yesu yupo tayari kwa ajili yako, yupo tayari kubadilisha maisha yako. Na kama wewe upo hapo unasikia sauti hii, nawe tamani kukutana na Bwana Yesu kama yule mama aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, lakini alipokutana tu na Bwana Yesu na alipokea uponyaji wake. Haleluya, haleluya. Sifa na utukufu ni kwa Mungu aliye juu, Mungu anayetupa heshima, Mungu anayetuheshimisha, Mungu anayetushindia siku zote. Haleluya, haleluya. Unajua ni kwa nini yule mama alipona? Ni kwa sababu tu aliamini na akapokea uponyaji wake. Haleluya, haleluya. Sifa na utukufu ni kwa Mungu aliye juu, Mungu anaye
Kita, chakula kiko wapi?
Tumekosa chakula.
Utapataje chakula kama muda wa kutafuta chakula wewe unahubiri?
Hubiri?
Kuhubiri? Kwa si ni wajinga? Tunapita hivi tunakuta sokoni huko unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mzigo wa magonjwa, haijalishi mzigo wa maskini, haijalishi mzigo ya kutengwa. Kwa hiyo, kwa nini mwambie Mungu wako akatuletea chakula hapa nani? Huyo Mungu ambaye anatua watu mizigo, kwa nini mwambie Mungu akatuletea mizigo ya chakula hapa nyumbani? Mimi hubiri.
Hivi wewe unataka kuniambia Kidevu anakusingizia?
Mimi nilienda kutafuta chakula. Sasa masuala ya kuhubiri wapi na wapi?
Kita, sisi tunamjua Mungu zaidi unavyofikiria wewe. Usiwe mjinga, usiwe mpumbavu.
Mbona siwaelewi?
Muelewi nani? Muelewi nani?
Sasa unamaanisha kuhubiri ndio nini?
Mlikuwa mnafanya nini?
Sasa maana mtoto chaguzi unashangaa mnasema tunahubiri nini?
Hii ni vichaa. Nyinyi ni vichaa? Na tunaona kwa macho tu mnahubiri. Mimi mnakuja mnaanza kuambia kwamba tulikuwa tunahubiri. Kumbe kutafuta chakula. Chakula gani? Unatafuta chakula kwa njia ya Biblia? Na ujinga umeuanza lini? Ujinga umeutoa wapi? Kita, kwa nini kinyume na makubaliano yetu? Kwa huu mfumo tutavunja makubaliano yetu. Sirina, kwa nini kila siku unanifanya moyo wangu unaumia na kusononeka na kushindwa kukuelewa kwamba upo kundi gani?
Na umekuwa ni mtu ambaye kila siku nikikwambia fanya hiki, unaenda kinyume na taratibu zangu. Na kwa nini jana umeenda kinyume na makubaliano yetu?
Lakini mpenzi wangu, nishakwambia unisamehe. Kwa sababu alikuwepo dadangu na alikuwa amebana kila sehemu, sikuweza kuchukua chakula.
Kwa nataka kuniambia dada yako akiwepo mimi siwezi nikapata chakula. Na unamthamini sana dada yako kuliko mimi, si ndio? Kwa dada yako akiwepo mimi chakula siwezi nikapata kabisa. Kwa nataka kuniambia kwamba leo dada yako yupo.
Dada hayupo. Ameenda kwenye madeni yao yale.
Kwa nasubiri mpaka dada yako aje ndio niambie kwamba ukaniletee chakula.
Hapana mpenzi wangu. Leo lazima upate chakula. Kwa hiyo unakuwa na mawazo hivyo, chakula kipo kwa ajili yako. Wasiwasi nako, yaani usibaki dakika hizi 5 nakuja sawa.
Mtumishi Njitano, na jaribu kutazama ni jinsi gani upendo wa Mungu ulivyojidhihirisha juu yetu sisi wanadamu.
Ndio.
Maana kitendo cha kumtoa mwanawe wa pekee asiyejua dhambi na kumfanya kuwa dhambi ni jambo zito sana. Na hii yote ni kwa sababu tu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sijui unanipata mtumishi?
Na kuelewa vizuri kabisa mtumishi. Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu. Na tena tuombe sana Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu watutangulie na watupe kibali juu ya kuwashuhudia hawa watu wa mataifa. Maana mtumishi, ukienda kumshuhudia mtu wa mataifa una kibali cha Yesu au una kibali cha Roho Mtakatifu. Hata yule unayeenda kumshuhudia utamkuta yuko tayari kupokea neno la Mungu. Sijui unanielewa vizuri mtumishi.
Nakuelewa mtumishi. Maana hawa watu wa mataifa pasipokuwa na kibali, bado tutakuwa sisi watumishi tuna kazi ngumu sana. Maana hawa watu ndani yao wamekosa ile hali inayoitwa kiu, ile hamu ya kulijua neno la Mungu.
Amina.
Nadhani tuko pamoja mtumishi.
Tuko pamoja kabisa. Unajua shetani amefunga watu kamba katika sehemu mbalimbali, hasa uzinzi. Mtumishi, tukiokoa watu wa mataifa, kuwatoa kwenye ulimwengu wa shetani na dunia ya giza, tutakuwa tumefanya kazi ya Mungu vizuri kabisa.
Amen.
Maana mtumishi, mimi waga naamini msemo wa nyumbani unasema hivi, tanga tawini yake kama ulinde. Huu msemo unamaanisha mwanzoni teseka ili mwishoni ufurahie mateso uliyopitia mwanzoni.
Yeah.
Kwa hiyo mtumishi, kuanzia leo hatutafanya kazi yoyote ile tofauti na kazi ya kutafuta kondoo wa Mungu na kuwaleta katika nyumba ya Bwana.
Amen. Ndio maana huwa ninapenda sana kuambatana na wewe.
Sawa.
Sasa mimi si mkaaji sana.
Ndio.
Acha nikuache mtumishi.
Haina shida.
Esther, ni muda sasa tangu nikwambie kwamba nahitaji nikuchumbie, na mpaka leo hii bado sijajua ni nini unachokiwaza juu ya ombi langu.
Unajua Piusi, swala la kuoa au kuolewa halihitaji haraka, bali ni kibali kutoka kwa Mungu. Alafu Piusi, kanisani kwetu kuna mabinti wengi. Hivi kwa nini unichagua mimi?
Ni swali zuri. Nimekuchagua wewe Esther ni kwa sababu kwanza kabisa napenda uchamungu wako, ni vile unavyomheshimu Mungu na kulijua neno lake. Maana siku zote nimekuwa ni mtu wa kuomba sana nipate mwanamke wa aina hiyo anayemheshimu Mungu na kuzingatia neno lake. Nadhani Esther nimekujibu mpaka hapo.
Sawa Piusi, mimi nimekuelewa, lakini ningependa tufuate taratibu za dini na za familia pia, maana hatuwezi kuchukuana tu hivi hivi bila watumishi wa Mungu kujua wala wazazi kujua. Kwa hiyo ningeomba swala hili tuliweke mbele ya watumishi wa Mungu na wazazi pia, na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Alafu na kitu kingine, tunapokuwa katika maombi tusisahau jambo hili kuliweka mbele za Mungu, maana sisi ni binadamu. Kuna siku tutaweza kukoseana na tutasahau mipango yote tuliyoipanga. Kwa hiyo nakuomba tuiweke mbele ya Mungu na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo.
Sawa. Ninashukuru sana Esther kwa kunielewa. Na kama nilivyokuambia mwanzo Esther, mimi si mkaaji sana. Nadhani naomba uniruhusu niondoke, mambo mengine tutawasiliana kwenye simu.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Bwana akutangulie.
Amina.
Nakaribisha muda wote.
Na ubaki salama.
Amen.
Ananidai. Utafikiri watu watakamaliza huko. Sasa leo utanitambua mimi ni nani. Hapo kwanza angalie kwanza maisha yenyewe yalivyokuwa ni magumu. Eh? Sasa hivi watu hela hamna. Alafu wala ni wajinga tu. Kama vile hajielewi. Nisikwambie mtu tu bia tamu. Bia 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 tamu. Asikwambie mtu tu bia tamu. Ukiambiwa chagua ulevi na pombe, mimi nachagua pombe. Ndio kila kitu katika maisha.